Uko zako kwenda kupiga vishindo kutaka kuisawazisha nyumba yako kiruzuku. Mtoto akiinukia anainukia humuona mama haswali na yeye ataswala. Hivyo hivyo mara familia nzima, dhuria zote zimekuja haziswali. Baba sasa awe hupasuka kifua kutafuta mbinu za kutaka kuwaregesha watoto katika toa, na ni mama tayari ndiye aliyeharibu katika nyumba. Kwa hivyo ni lazima mtu ajue nani atakayemuoa shekhe, sio kuivurumiza tu pahala popote kwa kusurufiwa na mapenzi tu shekhe. Hapana, twatazama nani anastahiki mimi nimuoe, ni nyumba gani nastahiki mimi niingie, kwa sababu jambo linalotakiwa katika tangamano la mke na mume kilele chake ni dini. Ndipo Mtume asema usighurike na uzuri. Uzuri unaweza ukamgeuza ikamfanyia awe na kibri, akupeleke mbio. Lakini juu ya kuwa uzuri una hadhi yake, mali, mwanamke akiwa na mali kuna hadhi yake katika kumuoa. Lakini mwisho wa hadithi Mtume SAW sallam asema pana na dini, na ukichagua dini ndio umakinifu katika nini? Katika dunia yako. Wa aqimna salata, simamisheni swala. Wa atina zakata, kisha mutoe zaka ikiwa kuna wanawake ambao wameruzukiwa nafasi na Allah. Wa atina Allaha wa rasula, kisha mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mambo haya waambiwa wanawake za mtume. Natija Mwenyezi Mungu kawaambia, innama yuridu Allahu, hakika si jambo lingine anataka Mwenyezi Mungu, liyudhhiba ankum rijsa, kuwaondosheeni nyinyi uchafu, ahlal bait, watu wa nyumba ya mtume, wayutahhirakum tathira, na kuwatahirisha nyinyi kuwatahirisha. Mwanatakiwa mufanye hivyo ili mupate kutahirishwa na ili apate kuwaondoshea machafu nyinyi watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wake za mtume wakaambiwa amri hii, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, someni yale ambayo nyinyi mwasomewa katika majumba yenu, min ayati llahi wal hikma, kutokamana na aya za Mwenyezi Mungu na hikma. Ule wahi unaoshuka kwa mtume unaowataka nyinyi musome, basi kaeni majumbani musome, mudarisishane Qur'ani tukufu, murudie maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu, wal hikma, na hikma, mafunzo yaliyotoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sunna pia ni kwa maana ya hikma. Someshaneni nyinyi wanawake. Inna Allaha kana latifan khabira, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa mtaratibu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khabira, ni mjuzi kwa hii sharia aliyowawekeni, na ni mjuzi kuwajua nyinyi nani atakayesimama kuitekeleza hii sharia na ni nani atakayeasi sharia. Mwisho wa kumalizia hizi aya, akaweka usawa Mwenyezi Mungu kati ya wanawake kusimama kutenda na wanaume kusimama kutenda, usawa ukapatikana hapo. Pale ambapo si sawa hatupafanyi sawa. Kasemaje? Innal muslimina wal muslimat, hakika Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike. Ona hapa akasema almuslimina, kisha akasema walmuslimat, walmu'minina walmu'minat, na waumini wa kiume na waumini wa kike, walqanitina walqanitat, na wanyenyekevu wa kiume na wanyenyekevu wa kike, wasadiqina wasadiqat, na wakweli wa kiume na wakweli wa kike, wasabirina wasabirat, angalia wenye kusubiri wanaume, wasabirat, na wenye kusubiri wanawake, walkhashiina walkhashiat, ona na wanyenyekevu wanaume na wanyenyekevu wanawake, walmutasaddiqina walmutasaddiqat, vile vile wenye kutoa sadaka upande wa wanaume na upande wa wanawake, na wakweli vile vile upande wa wanaume na upande wa wanawake, wasaimina wasaimat, na wenye kufunga katika wanaume na wenye kufunga katika wanawake. Pia walhafidhina furujahum walhafidhat, wenye kuhifadhi tupu zao katika wanaume na wenye kuhifadhi tupu zao katika wanawake. Isitoshe, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana katika wanaume na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana katika wanawake. Wote hawa alowataja Mwenyezi Mungu asema A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Mwenyezi Mungu amewaandalia maghfira, msamaha, na amewaandalia malipo yalo makubwa kabisa. Ikiwa haya yalotajwa katika aya hii yawahusu wanaume na yawahusu wanawake, kwa hivyo sote tuko sawa kwenye haya. Kwa hivyo ni lazima sisi tupitishe hivyo hivyo, ni sawa kwenye haya. Na pahala ambapo Mwenyezi Mungu katutofautisha, twasema hapa ni tofauti, ili kila mmoja asimame pale pahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamweka. Mwisho wa kuhitimisha maneno yetu, Mwenyezi Mungu kasema wama kana limuminin, akarudi hapo hapo, haimpasi muumini yoyote ambaye ni mwanamume, wala mu'minatin, wala mu'min ambaye ni mwanamke, idha qadha Allahu wa rasuluhu amran, apitishapo, aamrishapo, ausiapo Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuwa na khiari katika amri zao. Haimpasi mwanamume na mwanamke mu'min eti Mungu na mtume wake kapitisha jambo ama kausia jambo ama kaamrisha, ati awe na khiari, kitaka tafanya, sipotaka sitafanya. Hapana, hakuna khiari katika amri ya Mungu na mtume. Waman yasi llaha wa rasula, na yoyote kumuasi Allah na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, hakika mtu huyo amepotea upotevu ulowazi kabisa. Hizi aya ambazo tumezitafsiri zinawahusu wake za mtume zilizotajwa katika Suratul Ahzab, lakini sio kuwa za wahusu wake za mtume peke yake, isipokuwa ni sharia kwa wanawake wote wa dunia wasimame kwenye haya ambayo Mwenyezi Mungu amemtaka mtume awaelezee wake zake. Kusimama msimamo mwema kwenye haya ndiko kufaulu kwa mwanamke yoyote, na kusimama kinyume na sharia hii ndiko kufeli kwa mwanamke yoyote. Tunawaombea wanawake wetu wote inshallah wasimame kwenye misingi inayotakiwa kusimama na sharia, ili wapate malipo haya ambayo ni makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasimamia hapa kwenye maelezo yetu katika darsa hii, na Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa yote. Mungu awajazi khairi. Kama kuna maswali pengine kumeandikwa maswali yaje tuyajibishe inshallah.
Ustadh, kama kabla tunaongojea maswali kutoka kwa wamama, nilikuwa na swali kuhusu, umezungumzia hapa kuhusu mwanamke au mwanamume mke wake asiposwali ampe talaka. Sasa itakuwaje kinyume ikiwa mwanamume aswali na mwanamke anaswali?
Iki sikumpa talaka moja kwa moja, kwanza utachukua istidraj. Ukifikia zile dakika za mwisho hataki, ndio wachane naye. Hata mwanamke, ikiwa mwanamke mumewe haswali, pia atachukua namna hizo, yeye kumpa nasaha, kumtilia watu wanasihi. Ikiwa anaendelea, yeye ataomba talaka kwake, amwambie mimi sitaki kukaa na wewe, kwa hivyo niache wende zako, na mimi Mungu anitole mwingine wa kuswali, mambo kuishi.
Kugura kitanda, kugura kitanda mwanamke anaweza fanya?
Naam, naam. Kwa lengo la kukutia adabu, sawa sawa. Kwa nini sasa yani mwanamke akustareheshe uwe waione raha wewe tu kwa kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Usinikurubie kabisa mpaka uswali. Kama huswali basi na wewe hupati chochote kwangu, huo ndi chochote. Sawa baba? Haya.
Sasa na swali nyingine kuhusu hikma, ulizungumzia kuhusu hikma lakini haukufafanua. Ukasema maana ya hikma pia inaweza kuwa kutekeleza sunna. Sasa kwa urefu itakuwa vipi maana ya hikma?
Hikma maana yake ni kila kitu kukiweka pahala pake, pahala panapostahiki. Hiyo inaitwa ni hikma.
Na sasa kama kuna wengine wanasema kutumia hikma kuondoa makosa, kutumia njia tofauti, sio njia ya
Ni hikma hiyo, kwa maana unaweza kutumia utaratibu kwanza katika hili katazo. Ukiwaona watu wamekita hapo hapo, utafute mbinu nyingine, bado utafute mbinu nyingine, bado utafute mbinu nyingine, mpaka hatimaye itakuwa nrafu kupambana na wao kwa mikono, au sivyo? Zote hizo zinaitwa ni hikma.
Sheikh, mwanamke anauliza, je, itakuwaje kama unaishi karibu na msikiti alafu itakuwa sawa wewe ukitekeleza ibada yako ya swala nyumbani, uko karibu na msikiti, kwa mfano hapa na wale kule. Sasa itakuwa sawa wewe utekeleze msikitini ama utekeleze nyumbani? Anauliza hivyo.
Sijui pengine kama amekusudia yeye atekeleze ibada kwa kufuata ibada inayoendeshwa msikitini ya swala, yeye afuate huko, ama akusudia ni mume nyumba ni karibu na msikiti, au atekeleze ibada nyumbani kwake kwa kuacha msikiti.
Anamaanisha yeye atekeleze, ako karibu na msikiti, na huyu mke, huyu ni mwanamke anauliza swali, anasema yeye ako karibu na msikiti. Je, itakuwa sawa yeye kama mwanamke aswali msikitini ama nyumbani?
Ni bora kwa mwanamke kuswali nyumbani, lakini hazuiwi mwanamke kuja kuhudhuria jamaa msikitini, lakini aula ni kuswali nyumbani kwake kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na je, ustadhi, aweza akafuata jamaa ya msikiti yeye akiwa nyumbani?
Hawezi kufuata jamaa ya msikiti akiweko nyumbani kwa sababu akule kuwa kumepatikana kizuizi, msikiti mbali, nyumba mbali, kwa sababu kuna masharti yamewekwa ya maamuma kumfuata imamu.
Kidogo unaweza kututajia kuhusu zile sharti za hijabu, sharti za hijabu upande wa wanawake ni zipi?
Naam. Sharti za hijab. Naam. Nafikiri wamezungumza mengi wanavyoni, lakini litoshe jambo moja tu katika waloweka. Kwanza, hijabu almar'ati almuslima, hijabu wa mwanamke wa Kiislamu ni vazi ambalo litamstiri mwili wake wote, mwili wake wote, juu ya tofauti iliyoko kati ya kuacha wazi uso na kuufinika uso. Lakini pia wakaafikiana wanavyoni, uso wenyewe kwa kuwa ndio fitna, hususan katika wakati tulionao, pia wakapitisha kwamba kuwa pia uso ufanyeje, ufinike. Maanake khilafu iko hapo tu. Sasa wale waliosema kwamba kwa kujistiri mwili mzima, hakikisha ile nguo ambayo umejistiri nao haisifu vilivyomo ndani yake. Si mathalan hivi sasa wanawake zetu huja wakavaa mabuibui, lakini buibui lenyewe ikawa ntazama yeye mzima na haoni raha yeye ile kanzu nzuri aliyoivaa mpaka ivalie buibui hilo ili apite barabarani aone kanzu aliyoivaa. Ndio tabu ya wanawake wetu. Kwa hivyo unaambiwa katika masharti ya hijab, hata hiyo jilbab ambayo inatakiwa ni iwe itastiri mwili mzima kabisa, si ya kukufinya finya. Jamaa waenda kununua mabuibui kisha wakaenda wakaafinya hivyo hivyo ili waitoe ile shepu yao. Hii ni kuvutia fitna. Chukua sharti hilo tu, hutosheleza kwenye yote waliozungumza wanavyoni. Wakishonesha majilbab ya wastiri mwili mzima, tena yawe mapana, si ya kusifu mwili, haziwezi kuonyesha mavazi yao ya ndani wala kusifu miili yao. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio hijab. Wala wasipandishe kama vile sisi tunavyovaa kanzu. Inatakiwa kwamba kuwa hata wakiburuta wao ni sawasawa. Hatuwezi kusema hiyo ni isbali kwenu madhambi. Hapana, hakuna isbali kwa wanawake, isbali ni kwetu sisi ndio haramu. Tumeelewana vizuri sana? Tayeb.
Na vipi masala ya family planning kwa
Family planning yenyewe ina khilafu baina ulama. Unaona kuna kitu kinachoitwa qat'un nasal, kuna na tanzim. Qat'i ni kukacha kile kizazi kabisa, mwanamke ili asizae tena, na kuna mpango sasa wa kupanga sasa kile kizazi chako kwa sababu adharura fulani. Wako walosema daktari yoyote mwenye khibra akithibitisha kulingamana na maafa na madhara yatakayompata mwanamke kutokamana na kufuatisha kuzaa kwake, basi aweza kupumzika na kupumzishwa ikithubutu kwa matibabu atakayoyafanya kama hayatarudisha madhara kwake. Wakasema hivyo, lakini kisha wakageuka na kusema ni mwanamke gani alopata udhuru wa kuwa kizazi chake nchepesi mwaka mwaka na akatumia mbinu zote zilizoko kwenye dunia hii ya kujipumzisha kwa tembe, kwa sindano, kwa mambo yote, kisha asidhurike, likakosekana. Wakasema basi kama nkujipumzisha kwa ile ile mbinu ambayo maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiifanya kwenye kipindi ambacho Qur'ani tukufu ilikuwa ikiteremka na wao wakifanya kazi kama hiyo. Ipi? Maafikiano kati ya mke na mume katika starehe zao, hatimaye kumaliza shughuli zao nje, sio ndani. Hii ni hadithi ndio tukaisema wazi, kwa sababu wasema kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil, sisi tulikuwa tukifanya azli, na azli yenyewe ni mume kustarehe na mwanamke hatimaye kumalizia nje, piga risasi kwa hewa huko badala ya kunini. Tumefahamiana? Na Qur'ani wakati huo ilikuwa ikiteremka. Wakasema kama ingekuwa ni katazo ingelitukataza Qur'an peke yake, hiyo ndio mbinu. Lakini mbinu ya tembe, mbinu ya makoil, mbinu ya masindano, zote huregesha madhara kwa nani? Kwa mwanamke. Hivi ndivyo ilivyozungumzwa kuhusiana na masala ya mpango wa uzazi. Wallahu aalam.
na hii mbinu ya mpira kwa mwanamume?
Mbinu ya mpira kwa waliozungumza hiyo mipira pia sio kwamba kwa hifadhi. Wako waliotumia mipira na zikapenya hivyo hivyo, na wako waliotumia mipira lengo ni kuzuia ugonjwa huu ulioko, na wakapata hivyo hivyo. Uko mmoja mwanachuoni mmoja katika madai waliwahi kuja kuzungumza hizi kondom zenyewe zilivyo, akatoa taarifa kamili ya kwamba si kinga ndhara vile vile kulingamana na zenyewe jinsi zilivyotengenezwa. Nimesahau mengi katika yale aliyozungumza. Kwa hivyo tuangalie ile mbinu ambayo itakuwa ni muafaka tuifanye, ilotengana na madhara. Khalas.
Sheikh.
Naam.
Kuna swali hapa kwa mama.
Naam.
Anauliza, nimekaa na mume wangu miaka 3, hatujafunga nikaa na hatuelewani nyumbani, ni sawa kuachana?
Mumekaa na mume wako miaka 3 bila kufunga nikaha na hamuelewani, ni sawa kuachana? Kuacha hiyo kwanza, huko kutoelewana ni huko kwa kuwa mumekaa miaka 3 kwa jambo ambalo silo la maelewano. Maelewano ya mume na mke kuruhusiwa kukaa kwa ndoa ilo sahihi. Nyinyi mumekaa kinyumba, acha masala kusema yafaa kuachana, yafaa kukimbiana, saa mmoja aweko mashariki na mmoja magharib, kwa sababu miaka yote hiyo mumekaa mwazini nyinyi. Naam.
Na swali nyingine kama hiyo tu inafanana, mume wangu amezaa nje ya ndoa, je, nifanye nini?
Mume wako amezaa nje ya ndoa, amezaa na mwanamke mwingine nje ya ndoa, je, ufanye nini? Ni mawili, khiari na nguvu zako mwenyewe. Ima unaweza kumsamehe ukamwambia rudi kwa Mwenyezi Mungu, wewe una mke na huku umeenda kufanyaje? Umeenda kumangamanga na warembo wa nje. Kisha kitu chingine, mpaka umempata mtoto nje ya ndoa, halitobakia hapo hapo la kupata mtoto nje ya ndoa, pana na hatari ya kuniletea jangwa lingine. Mimi nimekaa na wewe kwa imani, na wewe ukaenda ukanitafutia maafa ya magonjwa. Kwa hivyo una haki umrudishe kwa Allah na umpe nasaha ukiweza hivyo.
La, ukiona kwamba kwa mimi nimekaa na wewe lillahi taala, wewe huenda kutafuta wanawake wa nje, basi uamuzi ni wako mwenyewe. Ikiwa ni maslahi kurudi kwako na atubu kwa Allah tabaraka wa taala na ajirekebishe, huingiliwi, mwaweza kufanya nini. Lakini ikiwa mwenyewe hapana, nenda zako, sitaki tena mimi. Manake nini? Kuna na mengine ambao unaweza kuniletea, ni wewe mwenyewe uamuzi. Tumefahamiana? Lakini kisheria ni kosa kubwa sana, kwa sababu lao kwamba kuwa kuna mahakama za kisheria, ingekuwa mume huyo ni kupigwa mawe mpaka afe, kwa sababu amezini hali ya kuwa ana mke. Wallahu aalam.
Na swali nyingine anauliza, mume ameenda Saudi Arabia miaka 7 harudi, nina haki kufunga ndoa na mwingine?
Huna haki ya kufunga ndoa nyingine. Ni nini kufanya hivyo? Uko Saudi Arabia miaka 7 kwa masikizano yenu nyinyi wawili. Je, ni ridhaa yako yeye kukaa miaka 7? Maana kipindi cha subra ya mwanamke kwenye kughibu mumewe miezi 4 ndiyo kuweza kustahimili. Lakini sio kwamba kuwa haiwezekani la mwanamke zaidi ya miezi 4 kustahimili, aweza hata miaka 10, kwa sababu msimamo na dini ya mtu ndio inaomhifadhi mtu. Aweza yakajihifadhi, asema nenda katafute ruzuku huko, hata kama miaka 7 mimi nitajihifadhi, ikiwa ndivyo mulivyoafikiana. Ikiwa sivyo mulivyoafikiana, basi tafuta mbinu hata kwenda kwa mahakama ya sheria iliandikiwe barua kwamba kuwarudi haraka mukae tangamano la mke na mume. Sio kwamba kwa wewe utajitukulia uamuzi wa kufungisha ndoa nyingine, itakuwa umefanya makosa, ni ndoa juu ya ndoa hapo. Mafahamu? Wallahu aalam.
Sasa vile swali nilikuwa nimeuliza kwanza, mama nafikiri hakusikia, anaandika huyu akiuliza, je, hukumu gani anayepata mwanamume asiyetaka kuswali? Je, mke naweza pia kutenda kama vile alivyokosea ulivyosema kuhusu mwanamke asiposwali mume anaweza akamfanyia stages. Anasema, je, mwanamke asiyosimamisha swala aweza akamwacha?
Hapo ni mwanamke asiyeswali ama ni mwanamke?
Mwanamume anauliza, mwanamume
Sasa ni mwanamume ambaye haswali.
haswali
Je, mwanamke aweza kutukua daraja zile zile alizozitukua mwanamume?
na anaweza kumwacha?
Mwanamke haachi wala. Mwanamke hatoi talaka, mwanamke hupewa talaka. Mwanamke huomba talaka ama hufusahi ile ndoa yake, lakini si yeye mwenyewe, kwa kupitia kwa mahakama ya sharia. Ni kwenda kusema tu sintaki tena huu mume mimi. Kwa nini? Simtuifu, siwezi mimi kukaa naye, kwa hivyo nataka aniache. Akiitwa katika mahakama ya kadhi, wewe huyu ataka talaka yake, akisema mimi najua kuoa tu sijui kuacha, manake iko kauli hiyo kwa wanaume, basi kadhi atamuonyesha kwamba kwa kuna na kuachishwa, kwa hivyo tutakuachisha, mambo kwisha.
Yale makofi.
Makofi hawezi, manake nkutafuta mauti mwanamke. Tufahamiana? Yaani ile kwa kuwa mwanamume aweza kumpiga mwanamke, lakini pigo ambalo si la kumuumiza, sio kinyume pia mwanamke aweza kumpiga nani? Mwanamke hawezi kumpiga mwana, asitafute mauti. Yeye na nini tu nampe nasaha na ntilie watu, au ikizidi niamwambie ni haki yangu niache tu, asinyoshe mkono. Mafahamu? Naam.
Nimeolewa miaka 2 iliyopita na sijajaliwa kupata mtoto, lakini mume wangu kila mara yuanitukana. Je, ni sawa?
Ni makosa makubwa sana hunchukania nini? Kwa nini amtukane? Kwa sababu ruzuku za watoto kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena hivi sasa umebainisha kwamba kwa miaka 2 tu kuna walokaa miaka 10. Baada dhalika wakamuomba Mwenyezi Mungu, wakamnyenyekea Mwenyezi Mungu, na Mungu kisha akafungua kizazi. Jana katika muhadhara pia tuliwahi kueleza sahaba mmoja alikaa miaka mingi sana akawa hajaruzukiwa mtoto. Baada dhalika alipoenda kwa Mtume, Mtume akamwambia uko wapi wewe na neno la Mwenyezi Mungu aliposema fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Uko wapi wewe na aya hii? Fakultu, nikasema astaghfiru rabbakum, takeni istighfari mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Mkimtaka istighfari, yursili samaa alaykum midrara, atawateremshieni nyinyi mvua nyingi. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, atawapa nyinyi mali mengi na watoto wengi. Sahaba huyu akajilazimisha kuleta istighfar na Mwenyezi Mungu akakifungua kizazi.
Hiyo ni kwa mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili, si lazima kwamba kuwe miaka miwili hujapata mtoto ukamtukana mke, pengine kosa kwako wewe. Mwanamke aweza kwa uko sawa sawa, nenda checking ukaangalia, pengine wewe ndio dhaifu katika hizo engine zako, kuna mambo fulani fulani kidogo zinapungua pungua, ili uende zikaongezwe slenda huko, alesi kadhalika ukije kwa uko sawa sawa, lakini utanchukana mwanamke wa watu, mpige mwanamke wa watu, na kosa liko wapi? Liko kwako, ni makosa kabisa. Taib, wallahu alam.
Sasa hii kutukanwa achukue step gani? Alikuwa anasema atukanwa, hii atafanya
Mwambie usinichukane, nenda kamwambie babako, au enda kanshitaki yeye kwa wazee wake, kwambia sasa wamekuwa hunichukana kuingilia kadari ya Mwenyezi Mungu, utanichukana kwa kadari ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa ataendelea, watu lazima waliingilie kati ili swala. Akiendelea hakuna haja ya kuchukanana tu, nenda kantafutia azaae, na huyu Mungu atampa mume mwingine aje apate kizazi, masala kuisha. Wajua hakuna masala haya kulegezeana pande zote, kwa takana sharia ndio isimame. Huyu akifanya mchezo mchezo, ondoka, muache huwa abaki na dini yake. Huyu akifanya mchezo mchezo, ondoka, muache huu na dini yake, ampache mwenye dini, au mwache huu na dini yake, ampache mwingine dini yake. Bora tu mizani iwe nini? Iwe ni sharia. Tayib.
mwanamke akizini nje ya ndoa, akizini ndani ya ndoa, hukumu yake ni
Mwanamke akizini nje ndani ya ndoa, hukumu yake ikiwa kuna mahakama ya sheria ni mwanamke huyu kupigwa mawe mpaka afe, ndiyo hadi yake.
ndani ya ndoa, ndani.
Ikiwa hakuna mahakama ya kisheria kama hivi sasa, ni arudi kwa Mwenyezi Mungu, atubu tena kutubu sana, na mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu, Mungu msamehe, na ile hadi itaanguka inshallah. Naam.
Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu kama juzi nilisoma katika gazeti Masri huko, hii fatwa ya Tantawi alikuwa anapinga kuhusu masala ya hijab katika public yani.
Misri.
Huu nini wa Azhar Tantawi, vipi hiyo hukumu yake huko?
Ni mkora. Tumefahamiana? Au ni mkora muhuni. Hiyo kwenye wakati huu wanawake wetu wanavaa sawa sawa na bado wanaingia katika mitihani ya wanaume. Fakaifa utoe fatwa ya kuwatawaza? Huo ni mkora. Alaysa kadhalik? Lakini sisi tunaandama sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hususa kulingamana na wakati tulionao, wakati ambao fitna ni nyingi sana, lazima wanawake wahifadhiwe kwa kila namna. Naam.
Mwanamke mmoja aliachwa bila talaka,
Huachwaye mtu bila talaka,
yaani walitengana na mke mume wake, haikutoka talaka,
haikutoka talaka, sio? Naam.
akafungua nikaa tena na mtu, yaani akafunga nikaa tena na mtu mwingine. Waliachana, walitengana bila ya talaka, lakini yule mwanamke walipotengana akaenda akafungwa nikaa na mtu mwingine. Hukumu yake ni
Hukumu yake ni kwa kuwa iwazini, haipiti ndoa juu ya ndoa, kwa sababu tutaangalia sisi lililowatenganisha jambo gani. Ikiwa pana mbinu la kuweza kuwarudisha tena, fabiha wa neema. Ikiwa hakuna mbinu, ipitishwe talaka ya kisheria ili ijulikane yuwaolewa si mke wa mtu, kuliko kutengana kienyeji na kufungwa ndoa tu za kienyeji. Hiyo yazingatiwa ni zina katika sharia. Wallahu a'lam.
Mwingine anauliza kama hedhi imekataa kuisha, je, naweza kuswali au la?
Kama imekataa kuisha hedhi, huwa tayari ishaingia kwamba kuwa si hedhi tena, hiyo ni damu ya ugonjwa. Kwa hivyo itakuwa kila wakati wa swala utajitohirisha, ujifunge vizuri na uendelee kuswali kama kawaida, hata kama waswali na huku inamiminika, unaendelea na swala kama kawaida.
Tayeb.
Mbona hakuuliza, je, ikiwa inaendelea hivyo hivyo nafaa kuingiliana na mume wangu? Hilo si muhimu? Yafaa. Tumefahamiana? Vile vile inaendelea ikiwa imethubutu kwamba kuwa ni damu istihadha, aambiwa anaendelea na ibada, hata anaweza kulala na mumewe. Na imetokea kule Mombasa, mwanamke mmoja ambaye alikuwa na damu istihadha, basi akawa anaendelea na ibada kama kawaida na anastarehe na mume wake kama kawaida, ikawa sababu ya kukatika ile damu, akapata dawa. Ikawa ile kuingiliana na mumewe ndiyo dawa yake, ile damu ikafanyaje? Ikapotea. Bora tu hakikishe kwamba sio ada yangu ya kila mwezi imetoka kwenye kaida. Kwa hivyo unaweza kufanya mambo yote, wallahu aalam.